Kwa hiyo tuna safari ndefu ya kwenda, na tuangalie maisha zaidi au nje ya wanasiasa. Tusiangalie maisha tu kwa kuwazunguka wanasiasa. Wako Watanzania wengi walikwenda kwenye masomo, ni professionals, wako kwenye multinational companies everywhere in the world. Hata hapa Nairobi nimekutana na Watanzania wengi tu wenye weledi wa hali ya juu, wataalamu wa kweli kweli, lakini wanafanya kazi katika mazingira ambayo wanafikiri wanaweza wakapata mkate wao na salama yao zaidi kuliko wangerudi Tanzania. Sasa nchi yetu ni nchi yenye nafasi na fursa nyingi sana. Tunakosa uongozi bora. Na nasema uongozi bora tutaupata nje ya Chama cha Mapinduzi.
Ukizungumzia uongozi, Rais Samia Suluhu Hassan ameapishwa, aliapishwa kama rais. Maoni yako pengine kuhusu uongozi wake hadi sasa?
Nimelizungumza Maureen na nalirudia tena. Samia Suluhu Hassan na mtangulizi wake walikuwa ni viongozi wanaotoka chama kimoja cha siasa. Waliunda serikali moja, serikali ni ile ile, ila mtawala mkuu amebadilika. Ni kweli mama ameonyesha utofauti, kwa sababu kama nilivyokuambia, Tanzania bahati mbaya sana bado ni nchi inayojengwa kwenye misingi ya mtu kuliko misingi ya taasisi. Ndio sababu rais kuja kwa rais, hata sheria hata moja haijabadilishwa, lakini zile kauli tu za rais zinabadilisha nchi, zina transform nchi, zimerudisha happiness kwa wananchi wengi, zimerudisha hope,
Kuna matumaini.
kumerudishwa matumaini mengi. Japo sisi wanasiasa bado tunaangalia deeper, maana pengine tuna an eye for detail, tunaweza tukasema tunaangalia deeper kwamba hizi ni kauli za mama. Je, akitoka mama leo akaingia mwingine, bahati mbaya si atarudisha tena kama yule alivyofanya. Sasa we should never again go back to the times of Magufuli. Kwa hiyo tunataka mama anachokizungumza akitransform kwenye transformation ya sheria ya katiba, ili hatimaye tuseme tuna misingi inayotusimamia sisi kama taifa. Lakini nitakuwa mnyimi wa fadhila kama sita appreciate, kama sita, sijui nitumie neno gani sahihi la Kiswahili, kama sitatambua kauli za kimama. Unajua wamama ni mothers, ni wamama ni walezi, yani walezi, wazazi. Hata sisi wanaume ni wazazi, lakini hatuwezi kuwa wazazi kuliko kina mama. Kama natambua kauli njema sana za matumaini ambazo amezitoa mama, na hata sisi tunapofanya siasa yetu ya upinzani, tutakavyodili na Mama Samia Suluhu Hassan ni tofauti ambavyo tungedili na mwanaume angekuwa kwenye ofisi. Huyu ni mama, kwa hiyo kuna mipaka ya kudili na mama. Unajua huwezi kumabuse mwanamke. Tuna mipaka na tuna heshima kwa mama zetu. Yaani by being a mother, hata kama ni opponent wako kisiasa, kuna respect ya kibinadamu lazima iweke.
Na tunapomalizia, Mheshimiwa Mbowe, pengine ujumbe wako kwa Watanzania na wanaharakati kuhusiana na kwenda mbele kwa taifa la Tanzania.
Ambacho naweza nikakisema katika hatua ya sasa, Maureen, Watanzania hatupaswi kubweteka na matamshi laini ya mama, na hatutamsaidia mama kwa kuwa wanafiki. Tutamsaidia mama, tutasaidia chama chake na serikali yake, lakini ultimately tutalisaidia taifa letu kwa kusimama kwenye ukweli. Uongo na unafiki kwenye nchi yetu ni mkubwa sana. Tuna tabia ya kudanganyana na yani wanafiki. Unaweza ukaona namna watu walifanya unafiki kwa Magufuli. Wanampamba kila wakati, wanamsifu. Yani wanamfanya wewe ni rais wa milele kabisa. Yani wewe unafaa kuwa rais milele. Yani wewe ni kama Mungu. Wewe ni God sent. Yani walimpamba yule bwana mpaka akachanganyikiwa akili, akajiona kweli labda ni mdogo wake na Mungu. Matokeo yake akaingiza nchi kwenye ditch kubwa sana. Watu wale wale waliokuwa wanamsifu leo wanamsifu mama. Yani mama unafanya mageuzi makubwa. You are such a wonderful woman, such a great leader. Unaona? Unafiki ule ule. Sisi tunasema tutamwambia Mama Samia ukweli. Nina ahadi ya kukutana na mama Sijajua nafasi yake itamruhusu lini, tutakutana karibuni, tutazungumza, tutamwambia ukweli, mama, tunataka vitu hivi na hivi na hivi vifanyike, turejeshe nchi yetu katika misingi ya utengamano, katika msingi ya umoja, misingi ya furaha. Tunahitaji kurejesha smile, tabasamu katika sura za Watanzania.